Geuza maamuzi ya wananchi na kulazimisha wagombea wa CCM kutangazwa washindi licha ya kukataliwa na Wazanzibari.
Maalim Seif Sharif Hamad ameeleza kuwa imani ya wananchi kwake ambayo imekuwa ikionekana katika chaguzi zilizopita kwa kuongeza idadi ya kura katika kila uchaguzi tangu mwaka 1995 alipogombea kwa mara ya kwanza ni miongoni mwa sababu zilizomfanya kutaka tena kuteuliwa kugombea kiti cha urais huko Zanzibar.
Nimeona si ungwana hata kidogo kudharau imani hiyo isiyokwisha kwangu na ambayo imekuwa ikiongezeka kadiri siku zinavyokwenda, na badala yake napaswa kuiheshimu kwa kuongoza Wazanzibari kuifikia ndoto ya Zanzibar wanaoitaka.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kamati kuu imekamilisha kupitia taarifa za watiania 11 walioomba kupeperusha bendera ya Chadema katika uchaguzi mkuu ujao kwa nafasi ya urais.
Si mtu mwingine atuamue. Lakini la pili, niwakaribishe wanachama wote wa Chadema, kwanza wale walio
Mkurugenzi wa uchaguzi wa Chadema Reginald Munisi ameeleza kuwa sasa watiania wataanza kuchukua fomu za maombi, kujaza na kuzirejesha kuanzia tarehe 4 hadi 19 Julai mwaka huu 2020.
baada ya kuchukua fomu hizi watakuwa na muda wa kwenda kuzijaza na kuomba udhamini fupi tu, kama alivyosema Makene hapa zungumzia kuhusiana na mchakato kwenye kila kanda apate wadhamini wasiopungua 100. Na sharti la udhamini, tumeweka sharti, si mwanachama tu. Tumesema hivi, kamati kuu imeamua ifuatavyo: udhamini utatolewa na mwanachama ndio, lakini mwanachama huyo asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa chama ambao mwisho wa siku ndio utakuja kupiga kura ya kuamua ni nani awe mpeperusha bendera wetu wa nafasi ya urais.
Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa imesalia siku moja kabla ya kuhitimisha uchukuaji wa fomu kwa watiania ya kuomba kuteuliwa kuwania urais wa Zanzibar, tayari wanachama takriban 32 miongoni mwao wakiwemo wanawake watano wamejitokeza katika kinyang'anyiro hiki, huku mgombea mmoja akitangaza kujitoa mapema leo.
Katiba ya chama, taratibu za kumpata mgombea na baadhi ya vitendea kazi ambavyo vitamruhusu yeye kupata ridhaa kwa wananchi. Baada ya kuvisoma, akiona basi anakidhi, basi atavirejesha ili kupata ridhaa, na hapo ndipo atasubiri maamuzi ya chama.
Idd Uwesu, Sauti ya Amerika.
Pindi akimteua basi ata.